Nakuja nina breaking news moja matata sana kuhusiana na application ya Diversity Visa Lottery. Kuna maamuzi ya mahakama hapa Marekani ambayo yamefuta matumizi ya passport katika kuomba Green Card Lottery. Tunafahamu kwamba katika kuapply Green Card Lottery kulikuwa kuna sharti mojawapo linasema kwamba lazima muombaji awe ana passport. Sasa kwa wale ambao mlikuwa mfahamu, sharti hilo halikuwepo miaka mingi sana. Lilianzishwa kwenye kitu kinachokiitwa DV 2020. Yaani watu walioapply DV 2020, DV 2021, DV 2022, DV 2023, passport ilianzishwa kwamba ni requirement kwamba muombaji lazima awe ana valid passport. Sasa tarehe 4 mwezi Februari mwaka huu 2022, mahakama imefuta, imeondoa hilo sharti kwa sababu halikuanzishwa kufuata taratibu sahihi. Kuna taratibu, kwa mfano, kuna baadhi ya nchi kwamba ukitaka kuanzisha mfano kama mswada fulani au sheria fulani au kuvunja baadhi ya vitu, lazima utangaze kwenye gazeti la serikali, upate maoni. Kuna taratibu fulani ambao Marekani wanaita ni government, wanaita ni registry. Sasa hawakufanya vitu baadhi ya namna ile pale, lakini vile vile kuna baadhi ya sababu nyinginezo ambazo zilizopelekea ikaonekana kwamba hii hapa ni kuwaonea baadhi ya watu. Kuna nchi ambazo kupata passport ni ngumu au ni gharama kubwa, mtu ni masikini, unamlazimisha apate passport wakati hana uhakika kama atasafiri, hana uhakika kama atapata hiyo visa. Mwache mtu a-apply kama ilivyokuwa kabla ya DV 2020, kabla ya mwaka 2018 watu walikuwa wanaruhusiwa kuomba bila kuwa na passport. Alafu kisha shinda, obviously huwezi kujaza ile DS260 na kuimaliza kama huna passport, kwa sababu una uhakika nimeshashinda, which it makes sense. Sasa mahakama imefuta ile pale. Obviously serikali ina maamuzi ya kwenda kukata rufaa, lakini hata kama kata rufaa itashindwa tena. Sasa hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba wewe ulikuwa unashindwa kuapply, wewe ulikuwa unasema bwana, mimi sina passport, sina la passport, passport ni gharama kubwa. You don't have any excuse at the moment. Sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unajiandaa na DV lottery inayokuja, DV 2024 mwezi Oktoba, the first week of October mpaka the first week of November ni muda wa application. Hakikisha una apply. Sasa kwa wale watu ambao mko katika ndoa, husband and wife, mke na mme, sio relationship boyfriend and girlfriend, sio mchumba, no, lazima muwe married. Kama uko married, maana yake husband anaomba na wife anaomba. Husband anasema nimefunga ndoa na mtu A, mtu A anasema nimefunga ndoa na mtu B. Kwa hiyo mnakuwa mna application hizi mbili, mna increase your chances of winning the diversity visa lottery, kwa sababu husband and wife wote mmeomba. Inaweza katokea mmoja akashinda, wote mkashinda. Ila ukicheza peke yako kwamba mimi ndio baba wa familia, ngoja nicheze tu, ukishindwa umeshindwa wote, mkipata mmepata wote. Kwa hiyo hakikisha kwamba wote wawili mna apply. Kwa tunatarajia kuona watu wengi wanaomba. Kabla ya sharti la passport, applicants walikuwa ni milioni 18 mpaka milioni 24 kwa mwaka kwenye kila DV lottery, inategemeana mwaka na mwaka. Ila baada ya passport kuanzishwa, applicants walishuka mpaka milioni 6 mpaka 6.8, hajawahi kuzidi milioni 7. Kwa tunatarajia kwamba sasa hivi hakuna sababu ya mtu kwa nini ushindwe kuapply. Na kama vile mtu kuna mtoto labda ana miaka 17, 18, 19, kwa high school, amemaliza high school, ulikuwa na Yesu mzazi unamweka kama katika wewe kama application yako, lakini hana passport, huna gharama kununua, huna la kuchukua passport. Kwa hiyo ni kwamba obviously ulikuwa una apply tu mzazi, lakini sasa hivi unaweza kuapply wewe ukamweka mtoto wako na vile vile ukamwapply mtoto wako kama main applicant. Kwa hakikisha unakuwa na picha za kuomba green card lottery mapema mno, bila kuwa na sababu ya kusema kwamba bwana mimi sina sababu kwa nini si apply, si hivi na hivi na hivi na hivi. Watoto wako shule ya boarding, hakikisha una picha zao mapema, kuwa tayari kwa kuweza kuenda kuapply. Sasa mtu ananiuliza, kuna mtu anaweza kauliza swali kwamba je, mimi niliapply kupitia nikasema kwamba sina passport. Maana yake kumbuka ulidanganya. Kwa sababu kuna vigezo pale vinasema kwamba uwe stateless, uwe unatoka katika nchi ambayo ni communist country na unaweza kupata passport, au ni kwamba umepata waiver letter, au ni mkimbizi, kuna vitu vigezo vile pale. Kama hujafanyiwa interview na hii judgment imetoka, obviously kuna possibility kuwa ukienda kwenye interview watakupatia visa.
Kwa sababu ni kwamba hii haitatumika kama kigezo kwamba ulivyo apply ulikuwa huna passport, kwa sababu mahakama imesema kwamba kile kigezo ni invalid. Ila kama wewe uli apply DV 20, mfano kama DV 2021, mfano ile iliyoisha tangu mwezi Septemba mwaka jana, interview zilishaisha. Kama ulinyimwa visa kwa sababu uli apply ukisema una passport kumbe huna, hawezi kwenda kubadilisha ile maamuzi. Kawaida hii inaanzia hapa kwenda mbele. Kwa hiyo all the best kila mtu, hakikisha kwenye upcoming application mna apply watu wengi, tagi watu wengi, hasa Watanzania wengi ambao hamuombi. Hii ni chance yenu ya kuapply, kwa sababu kuna watu wengine wanataka kila sababu kwa nini si apply. Ni aibu kwa Watanzania. Applicants Tanzania nzima ni watu 5,000, 6,000, 7,000. Hiyo ni aibu kubwa. Wakati nchi kama Sierra Leone unakuta applicants wengi, Kenya applicants wengi, Ghana applicants wengi. Tuanze kuwafanyia hizi application. Huu mwamko uendelee, tagi watu wengi, share hii video na watu wengine waweze kujua kwamba sharti la passport linaondolewa. Kwa hiyo ni kwamba mwezi Oktoba ni muda wa kuapply, hakuna sababu ya kuto kuapply. Kikubwa hakikisha unakuwa na picha yenye vigezo vinavyotakiwa kuwa tayari kuomba na kuweza kupata diversity visa program.